Sio kama ameshawahamisha, anapewa na ulinzi, anaangaliwa na vyombo vya habari, anakata mbuga nchi kwa nchi. Sasa pale kuna madhara mawili makubwa. La kwanza, hoja yake ni kwamba sisi tunategemea misaada kutoka nje kwa baadhi ya mataifa, misaada mikubwa mikubwa, na sisi tumekubaliana na nchi za kimataifa. Sasa ili misaada isije, ndio maana wanajeshi hao wanajua mnapoenda vitani, mpo kwenye mapambano. Sasa hivi tunapambana na vita ya kiuchumi ili nchi yetu itoke hapo ilipo, tuanze kujitegemea, tupange mambo yetu wenyewe. Sasa nataka sisi turudi kule tuliko kuwa. Sasa kwenye vita, kama mnaenda kwenye mstari wa mbele, kama mwenzenu anawakwamisha, mnamwahisha yeye ili mbaki salama, ili mbaki salama. Huu ndio utaratibu wa mapambano. Au viongozi nasema uongo? Ndio principle ya vita. Kama tupo kwenye mtumbwi, wewe kumbe ulitest, ulijaribu kunywa sumu ukaponea chupuchupu, bado una mawazo ya kufa kufa, sisi tuna mawazo ya kuishi. Unatoboa mtumbwi, tunakutumbukiza wewe ili tubaki, ili kizazi kiendelee. Huu ndio utaratibu
Kawaida kabisa.
Mambo.